Kisa Onyango, Simba yarudi kwa beki Mkongo. Kutokana na makosa ambayo anafanywa na safu ya ulinzi ya Simba kwenye mechi za kimataifa, kocha Roberto Oliveira almaarufu Robertinho amewataka wachezaji wake kuongeza umakini, huku beki wa Cape Town City Afrika Kusini Nathan Idumba Fasika akitajwa kuwa njiani kutoka kikosini hapo. Idumba alijiunga na Cape Town City Julai 16 mwaka 2021 akitokea FC Saint Eloi ya kwao DR Congo, ambapo mkataba wake na Cape Town unatarajiwa kufikia kikomo Juni 30 mwaka 2026. Hivi karibuni kocha wa Simba aliweka wazi kuwa safu yake ya ulinzi imekuwa na makosa mengi kuanzia michuano ya ndani hadi ya kimataifa. Sasa safu hiyo inaongozwa na Joash Onyango pamoja na Henock Inonga imetengeneza penati tatu zote zikitengenezwa na Onyango kwenye harakati za kuokoa hatari katika michuano ya kimataifa msimu huu. Kutokana na hilo, chanzo kutoka Simba kimesema kuwa kutokana na kocha wao raia Brazili Robertinho kuendelea kusisitiza kuongeza beki wa kati, wanatarajia sasa kumalizana na Idumba ili kupunguza presha kwenye eneo hilo. Na nukuu maneno yake, tunalazimika tena kutafuta beki mwingine atakayekuja kuongeza nguvu kikosini, jambo ambalo linatufanya kurejea mezani kuzungumza na uongozi wa Cape Town ili tumpate Idumba. Nadhani unakumbuka mwanzoni tulizungumza naye pamoja na timu yake, ila dau likawa kubwa, tukaamua kumsajili Mohamed Ouattara ambaye kocha bado haridhishwi naye, jambo ambalo linatufanya tuingie sokoni tena kupata hitaji la kocha, kilisema chanzo hicho. Akizungumza meneja habari na mawasiliano wa Simba Ali, ambapo alisema tumepanga kufanya usajili mkubwa kwa ajili ya msimu ujao. Zaidi tutaangalia wale wachezaji ambao wanacheza mara kwa mara na sio wale wa historia. Hivyo dirisha likifunguliwa, hayo ndio malengo, ila kwa sasa bado hatujaingia rasmi kwenye usajili.